Karibia bilioni 30 tunadai hapa. Nyumba za watu zinataifishwa na mabenki, tumekopa benki. Kuna watu rafiki zetu kama wawili wamekufa kwa sababu ya stress na frustration ya maisha. Kwa hiyo tunahitaji mahindi yetu. Wamesizi mahindi na wakati tumelipa kihalali na document tunazo, lakini kwa nini hawatupi mahindi na wame verify document? Ni political issues. Tunahitaji mahindi. Tumeanza kwa DC, kwa RPC, yani kote tumepita, lakini mahindi hatupati na mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa
Mkuu wa wilaya analijua, wa kituo na OCD wote wana habari.
na OCD.
Tumeenda kwa OCD, tumeenda kwa DC, tumeenda kwa mkuu wa mkoa. Balozi ameshindwa kutusaidia. Yaani ni kwamba wamejitahidi, wameshindwa. Serikali ya Zambia wana kiburi kwa sababu viongozi wa Tanzania, Mtanzania akipata jambo hawashughulikii vile inavyopaswa. Kwa hiyo kila mara wanafanya namna hiyo, wameshaona kwamba wafanyabiashara wa Tanzania, wananchi wa Tanzania ni kama vile yatima, hawana msaada wowote. Ndio maana wanapata kiburi cha kutufanyia hivyo. Na tumefanya hivyo ili kwa sababu tunajua rais hana habari za namna hii, anafichwa, wanampelekea habari ambazo ziko tofauti.
Sisi tulipofika, baba utusamee, tumechoka. Mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tunaomba mtusikilize, tumechoka. Nunua mahindi FRA. Tumelipa, tumepambana toka Desemba 29, tumekaa Lusaka mpaka mwezi wa tatu, tumepewa vibali baadhi ya kupakia mahindi. Loading order zimetolewa baadhi, baadhi hazijatolewa. Baada ya kutolewa hizo loading order, magari yameruhusiwa kupakia. Wameruhusu ni hao wa Zambia. Yamepakiwa magari, yamefika hapa mpakani, yana mwezi na nusu, hawaruhusu kuyatoa. Kwa nini waliruhusu tokea Lusaka mpaka hapa? Kwa nini tukidai haki ya magari yatolewa hawatusikilizi? Mahindi yetu mengine bado hawajatupa mpaka leo. Hatujapewa mahindi hapa tunaongea. Sisi ni wafanyabiashara. Tunategemea mikopo ya benki. Hapa miezi 5 nyumba zetu zimeishaanza kutangazwa kuuzwa.
Wametuhakikishia kapakieni mahindi mje mchukue escort permit. Tumepakia mahindi mwezi wa 3, wa 4, wa 5, magari hayajawahi kuondoka, tunasubiri escort permit. Tumejitahidi kuondoka taratibu, magari yamekuja kukamatiwa hapa Mbala, Isoka na Chinsali, wamepata magari hadi huko. Kwa hiyo huko kwao kuna magari yetu zaidi ya 40. Madereva wanapata tabu, wanakula vyakula ambavyo havieleweki, wanalala kwenye magari.
Tunaomba serikali yetu ya Tanzania, akiwa Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Tanzania na uongozi wake wote, uingilie kati ili swala tuweze kupata mahindi. Na kuna wengine wenzetu wamefariki kwa presha kwa sababu wanadaiwa mirejesho wa benki.
Wanadaiwa na benki.
Tumeshaenda kuwazika tukarudi. Tumetoka sisi mikoa tofauti tofauti. Toka tulivyoingia Lusaka hatukuwahi kurudi tena nyumbani, ni miezi 6 sasa.
Tumechoka na hizo 2 days, mara anasema sijui kuna after lunch, mara kuna kuja masikukuu, mara mapemiti. Tumechoka, madereva kule na wake zao wameachika kwenye container, wanaanza kuchajiwa storage, ni miezi 3.
Storage.
Tumekaa zaidi ya miezi 4 tuko Lusaka. Tunaomba serikali yetu itusaidie. Tumepita kwa kila ngazi, kila ngazi tumepita, lakini imeshindikana. Tunaomba serikali yetu itusikie. Mahindi haya hatukuiba. Tulinunua serikalini na risiti zote tunazo. Kwa nini watukatalie kutupa mahindi? Mahindi mengine yashatoka, yaliruhusiwa kutoka Lusaka, yamefika hapa ng'ambo, wameyakamata, hawataki kuyaachia.
Taratibu na sheria za nchi. Huwezi ukazuia watu wengine wasifanye kazi, uweke lori hapa barabarani, haiwezekani. Sikiliza sasa, shida yako tunasema utaratibu si upo mwingi. Weka magari barabarani, uzuie barabara, watu wengine wasitumie barabara. Eti weka unamuonyesha rais wa Zambia, ni kweli? Wananchi wengine wasitumie barabara.
Ni kweli mheshimiwa,
Wewe umeandamana unazuia barabara, haiwezi kawa ni taratibu sahihi.
ila ni kweli, lakini
Sasa nimesema hivi, hayo unayosema tunampelekea atayasoma. Funga barabara.
Ungetusikiza hata dakika mbili basi.
Dakika moja tu.
Dakika mbili tu.
sisi ni wananchi wako, hujajua mateso tulionao.
Wako sisi ni wananchi wako. Kwa nini?
Fungua barabara sasa. Ili sasa kama mnaamini mimi na maswali ya majibu yenu niwasikie. Lakini barabara iendelee kufanya kazi.